Naitwa Sabanito Laurenti Mtega, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya uchunguzi wa bidhaa na mazingira, Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali. Nafanya kazi ofisi ndogo ya mamlaka ya Dar es Salaam. Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali iliundwa chini ya sheria ya Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali, sheria namba 8 ya mwaka 2016 na kutangazwa rasmi mwaka 2017. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ina majukumu gani? Eneo la kwanza ni uchunguzi wa sampuli mbalimbali zikiwepo sampuli za kubaini ubora na usalama kama vile vyakula, kemikali na bidhaa zake, lakini pia sampuli zinazohusiana na usalama mahali pa kazi, sampuli zinazohusiana na ulinzi wa mazingira, lakini pia sampuli zinazohusiana na makosa ya sayansi jinai zikiwemo dawa za kulevya, sampuli zinazohusiana na vifo vya mashaka ambavyo vinasababishwa na kuwekeana sumu, lakini pia majanga mbalimbali na zile ambazo zinahusiana na uhalali wa mtoto kwa wazazi, sampuli zinazohusiana na upandikizaji wa figo, lakini pia kutatua migogoro inayosababishwa na mirathi. Kazi ya pili ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, tunapotokea kwamba tumefanya uchunguzi wa sampuli ambazo zinahusiana na makosa ya jinai, wataalamu wa Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali huenda mahakamani kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa matokeo ya uchunguzi mahakamani. Lakini pia Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kupitia matokeo ya uchunguzi husaidia taasisi za udhibiti kutoa maamuzi stahiki baada ya kupokea matokeo ya uchunguzi. Eneo la pili ni eneo linalohusiana na usimamizi na udhibiti wa kemikali. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ndiyo mamlaka pekee inayosimamia matumizi salama ya kemikali chini ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali, sheria namba 3 ya mwaka 2003. Katika sheria hii Mkemia Mkuu wa Serikali anatambuliwa kama ndiyo msajili wa kemikali nchini. Na kupitia sheria hii Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inadhibiti na kusimamia kemikali kwa kufanya usajili wa kemikali zinazoingia nchini, zinazotumika nchini katika nyanja mbalimbali, lakini pia zile zinazosafirishwa, zinazotunzwa kwenye maghala mbalimbali na zile ambazo zinaenda nchi jirani. Chini ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali pia mamlaka hufanya ukaguzi kwenye wadau wanaojihusisha na biashara ya kemikali na kutoa ushauri wa namna bora na sahihi ya namna ya kushughulikia biashara ya kemikali. Kwa nini tupo Geita sasa? Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu kama nilivyosema awali, ndiyo mdhibiti wa kemikali, ndiyo msimamizi wa matumizi salama ya kemikali. Ana wajibu wa kuhakikisha kwamba wadau wake wakiwemo wadau wa sekta ya madini, wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa wanafata matakwa ya sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali. Sheria hii inawataka watumiaji wote wa kemikali kufuata matakwa ya sheria hii, ikiwemo kutoa elimu kwa umma na wafanyakazi wao juu ya matumizi salama ya kemikali. Tunafahamu kemikali zina faida kubwa kwa binadamu, lakini pia kemikali zisivyotumika kwa kufuata maelekezo stahiki zina madhara kwa binadamu. Sekta ya madini ni sekta mojawapo ambayo pia ina matumizi makubwa sana ya kemikali, hasa katika utafutaji na uchimbaji wa madini, hususani madini ya dhahabu. Kwa hiyo sisi kama mdhibiti na msimamizi wa kemikali nchini tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba wananchi wanafahamu matumizi salama ya kemikali, lakini pia wanafahamu kunapotokea madhara juu ya matumizi yasiyostahiki ya kemikali wafanye nini, wachukue hatua gani. Kwa hiyo tuko hapa katika kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na matumizi salama ya kemikali, lakini pia hatuwezi kuyaacha ule umuhimu wa matumizi yenyewe ya kemikali. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi katika wiki hii ya madini kutoka tarehe 20 mpaka 30 watembelee banda la Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, wawaone wataalamu, waweze kupata maelezo yanayohusiana na tasnia hii ya matumizi salama ya kemikali. Tunafahamu kemikali ziko katika maeneo mengi, tunachokosa kikubwa ni ufahamu. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa angalau katika wiki hizi mbili tujaribu kutoa utatuzi wa changamoto ambazo tunajua wananchi wanazo, tuwape ufahamu, lakini pia wajue kwamba wanapokuwa na kemikali, kunapokuwa na madhara ya kemikali wafanye nini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye hii wiki ya madini, waje kwenye banda letu, waone wataalamu, wawasikilize, wawaulize maswali, ili basi ile kiu yao ya kupata kemikali na faida gani, kemikali na madhara gani, hasa kwenye tasnia ya uchimbaji na utafutaji wa madini.
Kwa majina ninaitwa Musa Kuzumila, ni meneja ofisi ya kanda ya Ziwa, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Ninawakaribisha sana katika banda la Mkemia Mkuu wa Serikali wananchi wote waliohudhuria kwenye maonesho haya ya 6 ya teknolojia ya madini hapa Geita. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya majukumu yetu ya mamlaka ili wananchi waweze kuyafahamu. Kulingana na maonesho haya, kwa sababu yanahusu maonesho ya madini, kwa maana wachimbaji wa madini wanakuja kupata elimu ili wasaidie katika shughuli zao za uchimbaji wa dhahabu. Kwa mfano tu tarehe 21 na tarehe 22 tulitoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo wanaotumia zebaki juu ya matumizi salama ya zebaki. Kama inavyofahamika, zebaki ni kemikali ambayo ni hatarishi sana kwa afya, na hivyo kundi hili la wachimbaji wadogo ni bora kabisa na ni muhimu wakajua ni namna gani nzuri au namna salama ya kutumia hii kemikali ili kuepusha sasa kuathiri afya zao na kuathiri mazingira yetu. Kwa hiyo tuliweza kutoa elimu hii kwa wachimbaji wadogo ambapo wananchi wengi wachimbaji walihudhuria. Lakini vile vile katika banda letu tunazidi kuwakaribisha wanaokuja ili waweze kupata elimu hii. Lakini vile vile Mkemia Mkuu wa Serikali amekuja katika maonesho haya kwa ajili ya kuwaelimisha wadau wote, wananchi na wadau wa sekta ya madini juu ya madhara ya kemikali. Kemikali ni nzuri zikitumika vizuri, lakini ni mbaya zikitumika katika hali ambayo si ya usalama. Kwa tunawaelimisha wananchi, hasa wachimbaji wadogo, waweze kujua wajibu wao katika sehemu zao za kazi, waweze kujua wajibu wa mwajiri wao katika sehemu zao za kazi. Kwa mfano, mwajiri anatakiwa atengeneze mazingira mazuri yatakao mkinga mtumishi asidhurike na kemikali. Lakini vile vile anatakiwa atoe elimu ya matumizi salama ya kemikali katika sehemu yake ya kazi. Lakini vile vile anatakiwa atoe vifaa kinga kwa mfanyakazi ili zimlinde katika wanapokuwa anatumia kemikali au wanapokuwa katika mazingira ya kemikali.
Tumekuja na toi ambayo tumevalisha vifaa kinga. Vifaa kinga vile vinaonyesha kabisa kwamba mtu akivaa kama jinsi toi ile tulivyoivalisha atakuwa amejikinga kwa asilimia kubwa sana dhidi ya madhara ya kemikali. Lakini vile vile tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii juu ya majukumu ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Mkemia mkuu wa serikali anatoa huduma kwa jamii, kwa jamii wa Tanzania. Shughuli zake nyingi zinahusiana na jamii. Kwa mfano, shughuli za uchunguzi wa sampuli mbalimbali. Mkemia mkuu wa serikali ndo maabara ya rufaa nchini katika uchunguzi wa kikemia, vinasaba na mambo ya jinai. Hivyo tupo hapa kwa ajili ya kuwapa taratibu za kupata za kuleta sampuli. Kwa mfano, vigezo gani au taratibu zipi za kufuatwa ili mtu aweze kupimwa sampuli za vinasaba kuangalia uhalali wa baba kwa mtoto au uhalali wa mama kwa mtoto. Kwa hivyo wananchi wanatumia hii fursa kwa ajili ya kuja kupata taratibu za namna ya kupima vinasaba, lakini taratibu za namna ya kupima sampuli mbalimbali. Kwa mfano, sampuli za maji taka, kuangalia kama inakidhi vigezo vya kutupa kwenye mazingira au la. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa hiyo elimu. Vile vile huduma zetu zinapatikana katika ofisi za kanda 6. Kwa hapa Mwanza, kwa hapa kanda ya Ziwa tupo Mwanza nyuma ya hospitali ya Sekou Toure, lakini kwa hapa tuna ofisi ndogo hapa Geita katika jengo la soko la madini. Vile vile tuna ofisi yetu ya kanda ya kaskazini ambayo ipo Arusha. Tuna ofisi yetu vile ya kanda ya mashariki ipo Dar es Salaam. Tuna ofisi yetu ya kanda ya kusini ipo Mtwara. Tuna ofisi yetu ya kanda ya nyanda za juu kusini ipo Mbeya. Tuna ofisi yetu ya kanda ya kati ambayo ipo Dodoma. Hivyo huduma zote nilizozisema zinapatikana katika kanda hizo. Hivyo tunawakaribisha sana wananchi waweze kutumia kujipatia huduma katika maabara zetu ambazo zimeenea nchi nzima.
Kwa majina naitwa Simoni Masunga kutoka kampuni ya Waja General Chemical. Sisi ni kampuni ambayo tunahusika na kuingiza mizigo kutoka nje na kuileta hapa Tanzania. Pia tunafanya kazi na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tunapohitaji kibali inatupa kwa wakati sahihi, na tunashukuru kwa kushauri udhibiti wa matumizi ya kemikali katika sehemu ambazo tunafanyia kazi na katika sehemu ambazo tunasambaza na katika namna ya usafirishaji. Inatuhakikishia kwamba tunaposafirisha cyanide tusafirishe katika sehemu salama bila kuchanganya na kemikali yoyote ile. Tunasafirisha cyanide kutumia gari ambazo ni box body kwa ajili ya usalama wa watu. Pia tunaishukuru hii mamlaka ya serikali kuleta katika usajili wa matumizi ya kemikali, hata ambao wanatumia VAT plating wanahimizwa na wenyewe wakate vibali vya kutumia kemikali ili wapate elimu nzuri kama sisi tulivyopata sisi waingizaji. Na sisi tunapokuwa tunaingiza kemikali tunapaswa kuwahimiza wale watumiaji wapate vibali ili kazi iendelee vizuri. Tunapenda sana kuishukuru mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Tunaomba wasisitize kazi ili mambo yote yaende sawa. Na washauri wadau ambao hawajafika katika kibanda hiki cha mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali wajaribu kutembelea, kwa sababu siku bado zipo, ili tuwe pamoja nao wapate kupata elimu na jinsi gani ya kutumia kemikali, kwa sababu kemikali bila kupata ushauri na elimu haifai katika matumizi sahihi.
GCLA ni wadau wetu wakubwa sana mgodi wa dhahabu wa Geita, kwa sababu ndio wasimamizi wa kemikali baadhi tunazozitumia kwenye uzalishaji wetu wa dhahabu. Kwa mfano kemikali ya sodium cyanide ambayo inatumika kwa wingi sana katika eneo la mgodi. Nikiwa hapa nimeweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo ni pamoja na namna gani kemikali hii inapaswa kutunzwa, inapaswa kutumika, lakini pia baada ya matumizi ni nini kifanyike.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli uwepo wa GCLA katika maeneo ya Geita. Ushauri wangu kwa wadau wengine ni kwamba kwa vile maonyesho haya bado yanaendelea, basi wanakaribishwa sana ili nao waje wajifunze, hasa wachimbaji wadogo wadogo ambao hawana elimu juu ya matumizi ya kemikali sahihi ya sodium cyanide.